Ni mwendelezo wa mkutano wa 20 wa Amecea ambao unaofanyika hapa jijini Dar es Salaam, Tanzania, na tumekuwa tukikupa taarifa mbalimbali kutokea hapa uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage, kutokea hapa katika ukumbi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam. Na miongoni mwa watu ambao wamepata nafasi pia ya kushiriki, naamini ni mkutano wake wa kwanza pia, ni Askofu Simon Masondole, askofu wa Jimbo Katoliki la Bunda. Kwa sababu basi ni mkutano wake wa kwanza wa Amecea anaushiriki akiwa kama askofu, tutatamani walau atupe uzoefu ambao ameupata mpaka hadi hivi sasa na atuambie ni kipi ambacho anafikiri kinaenda kuwa ni kipaumbele kule jimboni kwake hivi sasa wakati anarejea baada ya kukamilisha mkutano huu katika hali nzima ya kuboresha mazingira. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Karibu sana baba.
Asante, nashukuru na furahi. Asante sana. Nipende kusema kwamba ni kweli ni mkutano wangu wa kwanza kama askofu. Uzoefu ambao nimeweza kuupata ni uzoefu unaotokana na wazo ambalo linatawala kikao hiki cha mabaraza ya maaskofu tuliomo katika eneo la Mashariki ya Afrika. Wazo la kutunza mazingira, kutunza viumbe, lakini wazo la kutunza ulimwengu wetu kama nyumbani kwetu, kama mji wetu, sayari dunia. Tuweze kuitunza na mazuri yake ambayo Mwenyezi Mungu katika wazo lake la kutuumba ameyaweka. Na wazo hilo linaelekea katika utakatifu huo na uzuri huo wa ulimwengu kuwa si tu wa wanadamu peke yao, bali pamoja na viumbe wengine. Sisi pamoja na viumbe wengine tunaowahitaji sana katika maisha yetu. Niweze kusema kwamba hawa ni wasindikizaji wetu katika maisha. Viumbe hivi tunavihitaji kwa chakula, tunavihitaji kwa dawa, katika tiba, lakini pia tunavihitaji kwa ajili ya uchumi. Kumbe wazo hilo ambalo mimi nimelipata ni katika kikao hiki pamoja na maaskofu wengine, labda hata nikiwa askofu kijana kwa sababu ni mara yangu ya kwanza, ni wazo hilo la kuishi pamoja, lakini na kujikita katika kutunza ulimwengu, kutafuta namna ya kutunza ulimwengu kama sehemu ya lazima ya maisha yetu.
Asante sana Baba Masondole. Kule jimboni kwako Bunda sasa, tumesikia wakati Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan akiwa anazungumza na maaskofu hapa, miongoni mwa changamoto ambayo ameionyesha ni hofu yake ya namna ambavyo wanadamu tumeharibu mazingira kupelekea kwamba kuna baadhi ya maeneo, akitolea mfano kule Lindi kuna maradhi ambayo yamejitokeza akihusianisha na matumizi mabaya ya mazingira. Vipi kule jimboni kwako Bunda, mazingira yakoje?
Na shukuru sana wazo zuri ambalo Rais wa nchi yetu Samia Suluhu Hassan ameweza kulitoa pia. Ni kweli wazo hilo ndilo kiini cha uwepo wetu hapa, na mimi niseme kwamba sisi kama wanabunda katika jimbo letu hatuchezi na hicho ambacho kinatawala katika namna hiyo ya mkutano huu ya kuponya ulimwengu, kuponya mazingira yetu, kuponya dunia yetu. Ni kweli kwamba tunahitaji kuwa walinzi wa dunia yetu, wa mazingira yetu pale tunapokaa, kwa sababu maisha yetu yanahitaji sana mazingira yaliyo mazuri pamoja na viumbe ambao tunawahitaji katika matumizi yetu. Rais ameingia pia katika wazo hilo na akasisitiza, lakini maaskofu pamoja na wadau wengine tunaogelea katika wazo hilo ambalo ni mwanzo wake ni barua hii ya kitume ya Baba Mtakatifu Francis Laudato Si, ambayo inatuhimiza na kutuongoza namna ya kuenzi maisha. Mimi nitakaporudi kule nyumbani Bunda, wazo litakuwa ni hilo, kukaa na wanabunda tuweze kuona namna gani tunashiriki sasa rasmi kwa kuutunza ulimwengu. Najua katika kuishi pengine hapa na pale tunatumia, kama ambavyo nimesema mwanzoni, viumbe tumepewa ili tuwatumie katika maisha, lakini tunapotumia pengine tunajisahau na tunatumia ovyo ovyo, na ndo maana sasa inaingia wazo hili la kuuponya. Maana yake kuna uchafuzi wa mazingira, kuna kuua viumbe ovyo, kuna namna zozote zile za ambazo tunazihitaji zinatutaka na kutukumbusha kwamba kuna sehemu tumeharibu, tumetenda dhambi kwa kutumia vibaya ulimwengu. Kwa hiyo tunaporudi majimboni baada ya kikao hiki ni kwenda kujibidisha kuuponya ulimwengu. Na mimi kama askofu na watu wangu kule Bunda tutakaporudi lazima tuweke mkakati maalum sasa, namna gani tufanye, vitu gani tufanye.
Kwa hiyo itakuwa ni pamoja labda na kuwa na programu hizo labda za kupanda miti, kutunza mazingira, kudumisha zile mila zetu nzuri pia ambazo zinaenzi maisha, zinaenzi uumbaji. Mimi ninatoka eneo la Serengeti, eneo la Savana kijiografia, ambako tuna bahati ya kuwa na mbuga ya kiulimwengu ya kimataifa ya Serengeti. Sisi ni watunzaji wake kwa kweli, ndio tunailinda Serengeti iwepo, kwa sababu wanabunda tungekuwa wakorofi, Serengeti isingekuwepo. Kwa hiyo sisi tunatunza matakatifu. Hiyo ni desturi nzuri tulionayo kama wanabunda. Kumbe nitaiomba pia iwe sehemu yetu kuidumisha zaidi, kuweza kutunza mazingira, kutunza wanyama tulionao. Tuna ng'ombe, tuna mbuzi, tuna kondoo, tuweze kuwatunza vizuri kwa sababu tunawahitaji sana katika maisha. Lakini tuna ziwa, jimbo langu lina sehemu hiyo ya visiwa vya Ukerewe. Sisi ni kulitunza ziwa, litupe samaki wazuri wasio na wagonjwa labda kwa sababu ya sumu na nini, ili afya zetu ziweze kuimarika. Kumbe nitakaporudi Bunda ni kwenda kuhuisha hayo, kwamba vipi tuko vizuri au kuna sehemu tumekosea. Kwa hiyo mkakati rasmi kwa ajili ya kuponya ulimwengu lakini na kuendeleza hayo mambo mazuri, mawazo mazuri ambayo naamini historia yetu inaonyesha tumekuwa watunzaji, tumekuwa ni walinzi wa haya matakatifu yaliyo eneo la jimbo la Bunda, Serengeti, mbuga hiyo nzuri, ziwa Victoria, pamoja na wanyama ambao ni wengi, na chakula chetu kama nyama vinategemea sana Bunda, ina mchango wa pekee kwa nyama hizo za Tanzania. Lakini pia tutajikumbusha kwa mila na desturi nzuri tulizo nazo. Kule Ukerewe kuna mila nzuri na hata maeneo ya kutunza viumbe, kuogopa viumbe. Nitaongelea hilo katika ile mila na desturi tuliona, kwa Kiingereza tunaitwa taboos, yale makatazo ya kutoharibu viumbe. Wakerewe kwa mfano wana desturi nzuri ya kumuogopa nyoka yule chatu. Yule ni mmoja tu wa viumbe ambavyo tunawaogopa tusiwadhuru. Ninapokuwa ninafundisha pengine mambo mengine, kwa sababu ni totem, na totem watu wanapomueleza wanampa namna fulani ya uungu. Pengine ni huwa ninawakemea, nawaambia sio kitu kizuri kuogopa nyoka kama muungu. Lakini katika hili kudumisha maisha ninawasifu, kwa sababu kutoka hapo tunaanza kujipanga vizuri namna ya kutunza mazingira na viumbe, kuwaheshimu pia. Kwa hiyo kujipanga kwa mila na desturi nzuri hizo ambazo zinatunza maisha, uhai wa viumbe, utakatifu wao na maajabu yao, yaendelee kuwa sehemu yetu. Kumbe nitawaasa sana wanabunda kudumisha zile mila na desturi nzuri kama sehemu ya utu wetu, kama wanabunda, na kujitambua kwamba ulimwengu ni mzuri sana, tunahitaji viumbe hawa kwa ajili ya maisha. Usalama wao ni usalama wetu.
Asante sana Baba Askofu. Mtazamaji, ni Mhashamu Askofu Simon Masondole, askofu wa Jimbo Katoliki la Bunda, na akiwa anatuangazia pia yale mangamuzi yake ambayo ameweza kuyapata kupitia mkutano huu wa 20 wa Amecea, lakini ukiwa ni askofu, ukiwa ni mkutano wake wa kwanza kama askofu kijana ambaye basi tunaendelea kufurahia maisha yake na utume wake ndani ya Jimbo Katoliki la Bunda. Shukrani sana baba.
Asante sana.
Asante, asante, asante sana.
Asante mtangazaji, nashukuru sana. Asante, Mungu awabariki.
Asante sana. Asante, shukrani, na tuendelee kuwa pamoja.
Nawashukuru kwa kunitembelea kama wadau wa Breez Online TV. Niwapongeze kwa kuanzisha chombo hiki ambacho kwa maoni yangu kinalo jukumu kubwa la kuinjilisha na pia la kuelimisha jamii kuhusu masuala mbalimbali ya msingi. Kujihusisha na mambo haya ni kuijali jamii na kuiwezesha kushughulikia yale yanayopaswa kufanyiwa kazi. Napenda kuwaalika waamini wa Dar es Salaam, Wakristo wa Dar es Salaam na watu wote wenye mapenzi mema kuitambua Breez Online TV kama chombo kinachotambulika na kinachokubalika, na hivyo kuwaunga mkono katika harakati za kutekeleza majukumu yao ya kutufikishia habari njema. Na mshukuru kila mmoja atakayewapokea na kuwapa ushirikiano unaotosheleza. Mungu awabariki na kuwalinda.